Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii nimekuja katika chaneli yangu mpya kabisa, na chaneli hii duni, na chaneli hii ina vitu adimu sana sana sana. Usisahau vitu vitamu hivi unavipata kwa Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kushare na kucomment hapo chini, yani kutoa maoni yako. Pia vile vile kusubscribe, kubonyeza kitufe hicho chekundu chenye alama nyekundu kilichoandikwa subscribe. Pia vile vile utabonyeza kikengele ambacho kitakachotokea hapo, ili hali tuwe pamoja na uwe unapata masomo yangu kila leo nitakapokuwa nayatoa. Okay. Nakuja kuzungumzia kuwa leo nimekuja na kitu kinachoitwa nafaka mchanganyiko. Nafaka aina saba mchanganyiko. Una kazi gani na unatibu nini? Unafanya nini na una maajabu gani? Leo hii nafaka hizi mchanganyiko ina maana, kwa mfano nafaka ziwe za aina yoyote ile, lakini ukizungumzia mtama, uwele, choroko, kunde, buni, sawa, figiri, pia vile vile mahindi. Labda hizi hapa ni nafaka saba mchanganyiko. Sio lazima hizi nilizozitaja na wewe huo umeziweka, hapana, zozote zile, lakini ziwe aina saba. Cha kwanza, nafaka hizi zinaziba mtu mdomo. Wambea wanaokufuatilia fuatilia. Nyumbani kwenu hakuishi umbea, nyumbani kwenu hakuishi watu kukudiscuss kwa mabaya, kukuongelea kwa mabaya, fitina, chuki kazini kwako hazikuishi. Hii ni ponyo tosha. Kinga ya zwarimu, kinga ya uchawi, hii ni kinga tosha kabisa. Nafaka mchanganyiko ni albadili. Msomaji albadili yoyote duniani hawezi kusoma bila ya kutumia nafaka mchanganyiko, na ukitumia hizi basi na imani majibu yako hayatopita masaa mawili, lazima yawe katika line, straight line. Sawa? Nafaka mchanganyiko ndio zinazotumika kumvuruga akili binadamu. Leo hii wenda wazimu wako wengi kwa ajili ya nafaka hizi mchanganyiko. Nafaka hizi mchanganyiko ndio kiboko ya limbwata. Wanaume wengi leo hii hawafanyi kazi. Wanaume wengi leo hii wamejawa na wivu kupita maelezo kwa ajili ya nafaka hizi mchanganyiko. Leo hii ndoa za watu zimekuwa kinga, haziachiki kwa ajili ya nafaka hizi mchanganyiko. Leo hii tena vile vile ndoa za watu zimekuwa chachu ya kuachwa. Mwanamke anaolewa mchana, jioni kaachwa kwa ajili ya nafaka hizi mchanganyiko. Nafaka mchanganyiko kiujumla inapiga kheri na shari. Leo nitaelezea one by one. Kwa mfano, mimi ni Mtanzania halali. Kwa mfano, nazungumzia kuhusu nafaka kwenye kinga. Nafaka hizi ndio zinaweza zikaita mvua, nafaka hizi ndizo zinazoleta kufunga mvua. Sawa. Kwa mfano, unahitaji kinga, chukua chungu chako, chukua sindano zako saba, chukua wembe zako saba na nafaka hizi mchanganyiko, unazikaanga na pia vile vile unajichuma mwili wako, kucha zote, nywele hapa na huku na huku na huku, unachanganya uchafu wako wa mwili, sawa, unajisugua, unachanganya nywele zako za chini, unachanganya mate, unachanganya.
Sawa eh? Kivuli chako ina maana kwa kwamba unaenda juani, sawa eh? Unanyoosha mikono hivi na hivi, kivuli chako kitaonekana. Unamwambia mtu akuchote, ina maana kuanzia kwenye ncha ya kidole kule chini, anakuja hapa, anakuja na hapa na huku tena hivyo hivyo, na anakuja kuchota hapa, anakuja kuchota hapa, anakuja kuchota hapa, anakuja kuchota hapa na chini na kwenye mguu tena vile vile kule kwenye kivuli, zote unachanganya. Usiku wa manane unakaanga. Enyi wafalme wa wafalme kutoka Maka na Madina, wote sasa hivi mmelala kimya. Mimi kijana wenu na unguruma nipo. Leo hii nimechanganya miti yote duniani na vyakula vya watu ambavyo hivi kila siku lazima wavile. Na mimi nina fitina, nina chuki kwenye mwili wangu, yani watu wananitafuna. Basi ninachohitaji, yoyote ambaye atakaye nitafuna mimi anitafune kiheri, sio kishari. Yoyote ambaye atakaye niongelea mimi aniongelee kiheri, na yoyote ambaye atakayetaka kuniongelea kishari, leo hii ninamfuta katika ulimwengu huu wa sasa. Namkaanga yoyote ambaye atakaye niongelea mimi kishari. Leo hii najikaanga kivuli changu na ninakaanga nyota yangu. Ninahitaji nyota yangu ing'ae na isikike na itambe. Ninahitaji kivuli changu kiwe na kinga na kipae juu, kisiwe na mtu yoyote kukifikia. Leo hii najiweka kinga hii. Kinga hii ni ya uchawi, kinga hii ni ya majini. Watu hawa wawili ama vita hizi mbili sihitaji kuzisikia masikioni mwangu, na wala asitokee mchawi wa kijini wala wa kibinadamu kuniotea hata kwa bahati mbaya, asitokee. Kaanga kwa manuizi unayoyahitaji. Huu ni mfano wa manuizi. Ukishamaliza kukaanga kile chungu chako, nenda kakivunje njia panda, au kiweke kokote kule, lakini unajua hapa kuna usalama ambao hakuna madhara. Nenda kachimbie chini ya mti mkubwa, fanya mangojoli yoyote, ili mradi kinga yako iwe madhubuti. Amini usiamini, hakuna mchawi atakayekuja kukufuata. Na mchanganyiko huo huo fanya kwa ajili ya kuwakaanga wanaokufuata, madeni, wanaokusumbua, kushinei kabisa. Pia vile vile katika kupiga albadili, basi soma hivi, changanya hivi, ili mradi upate majibu yaliyokuwa sahihi. Hata albadili ya Yasini hii ni tamu sana sana. Pia vile vile chukua karatasi, andika manuizi yako unayoyataka kuhusu mpenzi wako hawe. Karatasi hili utaandika kwa peni nyekundu, alafu utachanganya na chungu chako na zile nafaka zako 7 na wembe zako 21 pamoja na sindano zako 21 na mchanga wa njia panda 7. Kaanga jinsi unavyohitaji wewe, kumkaanga mwanaume, kumkaanga mwanamke, kuita mwanamume, kuita mwanamke, kumuita yoyote yule, ndugu jamaa, rafiki, unakaanga unamuita. Sawa eh? Kazi hii utaifanya siku ya Alhamisi saa 8 kamili mchana mpaka saa 9 kamili utakuwa ushamaliza. Nenda kakivunje njia panda. Amini usiamini, hazitopita siku hizi 3 bila kupata majibu yako, au wiki bila kupata majibu yako. Hii ni dawa kubwa sana sana. Nafaka mchanganyiko. Nafaka mchanganyiko ni kiboko ya watu. Nafaka mchanganyiko ni kiboko ya vitu duniani.
Kwa sababu chochote unachohitaji kukifanya kwenye nafaka mchanganyiko kipo bila shaka yoyote. Fanya ndugu yangu, ili hali upate majibu kama tulivyokuwa tunayapata sisi. Inshallah. Wabillahi taufik wa ala, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe, kubonyeza kitufe hicho chekundu mkono wa kulia na kubonyeza kikengele kitakachojitokeza ili hali uwe wa kwanza kupata masomo yangu.